Ziwa Tanganyika ni moja kati ya maziwa makubwa ambayo yanatoa rasilimali ya uvuvi na tuna zaidi ya aina tofauti tofauti ya samaki zaidi ya 250 au tunaita species kitaalamu, lakini sehemu kubwa ya mazao ya chakula ni dagaa pamoja na samaki, ambapo kwenye mazao ya chakula dagaa anachangia karibia takriban zaidi ya asilimia 60 ya upatikanaji wa hayo mazao ya chakula. Na licha ya kuwa na zana tofauti tofauti ambazo zinafanya kazi ndani ya Ziwa Tanganyika takriban aina nne, ikiwemo uvuvi wa kipe maarufu kama lift net kitaalamu, ambao ni zana inatumika kuvua dagaa. Kuna uvuvi wa kachinga au uvuvi wa ndoano ambao sehemu kubwa wanatumia sailors, wanatumia matanga kwenda kuvua na kurudi. Lakini tuna uvuvi wa makila, gillnets kitaalamu, lakini pia tuna uvuvi wa ringnet. Kwa hiyo mazao makubwa haya ambayo sehemu kubwa yamekuwa yakinufaisha wadau na watu mbalimbali ambao wanajishughulisha na shughuli ya uvuvi, lakini vile vile serikali na halmashauri kwa sehemu kubwa imekuwa ikikusanya mapato kutokana na rasilimali hii. Lakini licha ya kuwa na ile misimu tofauti tofauti ya uvuvi, lakini kwa asilimia fulani uvuvi haramu pia ulikuwa umechangia upatikanaji wa haya mazao ya uvuvi. Kwa hiyo misimu imekuwa ikichangia bei ya samaki kupanda na kushuka, lakini pia hizi changamoto za uvuvi haramu kwa sehemu fulani zimekuwa kichocheo cha kupungua kwa upatikanaji wa mazao ya uvuvi. Kuna sehemu kubwa ya Ziwa Tanganyika au uvuvi wa Ziwa Tanganyika, bei ya mazao ya uvuvi inakuwa controlled na upatikanaji wa mazao. Kwa hiyo tunaweza tukasema watu wa uchumi wanaita demand and supply. Kunapokuwa na supply ndogo, yani upatikanaji wa samaki wachache, bei inakuwa kubwa sana. Kwa mfano bei ya dagaa kwa miezi michache iliyopita iliweza kufika mpaka shilingi 27,000 mpaka shilingi 30,000. Lakini kwa sasa hivi ninapozungumza na wewe, kilo moja bei ya dagaa inauzwa shilingi 15,000. Dagaa wazuri walioanikwa kwenye chanja kwa ubora mkubwa. Wakati wale ambao kidogo wamepungua thamani yao kidogo, aidha wameroana au hawakukauka vizuri au walichelewa kuanikwa kwenye jua ambalo walikuwa na nguvu nzuri, wanafika mpaka kiasi cha shilingi 12,000, 13,000, 11,000, unaweza ukawapata dagaa wa bei hiyo. Lakini kubwa hasa ni shukuru serikali na maafisa uvuvi wenzangu kwa mapambano ya uvuvi haramu ambao tunaendelea nayo, na hasa nimshukuru Mheshimiwa Rais kupitia waziri wetu wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina. Operation iliyofanyika kuanzia mwezi wa 10 mpaka wa 11 imesaidia sana pia kupunguza sehemu kubwa ya hizi zana haramu ambazo zimekuwa kichocheo cha kukosekana kwa samaki au kuendelea kupungua kwa samaki. Kwa hiyo matunda tunayaona, na naweza kusema moja kwa moja kwamba majibu ya ile operation ambayo imefanyika na operation hizi ambazo sisi pia tumekuwa tunaendelea nazo zinasaidia kulifanya bei ya mazao ya uvuvi iweze kubalance. Kwa hiyo naweza kusema hivyo, na nitoe wito tu kwa wavuvi wote tufate sheria, tuzingatie kanuni, tuzingatie utaratibu. Katika haya mazao mawili ambayo nimeyazungumza, tuna dagaa na tuna migebuka. Na hata katika msimu wake wa uvuvi kumekuwa kuna kupokezana kidogo. Kuna kipindi migebuka inakuwa ni mingi na dagaa wanakuwa kidogo, lakini kuna kipindi dagaa ni wengi na migebuka kidogo. Na bei ya migebuka vile vile imekuwa ikipanda na kushuka pia kulingana na upatikanaji wa dagaa. Kwa mfano huku kwetu wamezoea kupanga mafungu. Kwa hiyo kuna kipindi mvuvi ukiwa mbaya sana unaweza kupata migebuka minne kwa shilingi 10,000. Na migebuka minne ni wastani kama wa robo tatu kilo au nusu kilo. Na wakati mwingine kama ni mikubwa zaidi migebuka mitatu inaweza ikafikia wastani wa kilo moja. Kwa hiyo bei pia vile vile imekuwa inatofautiana, lakini uvuvi ukiwa mzuri, kwa sababu anaiuza kwa mafungu au kwa idadi ya migebuka, unaweza kupata migebuka mpaka 15 kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo ni bei inacheza kwa namna hiyo.